Karibu mtazamaji mahali popote ambapo unatutazama na kutufuatilia sasa hivi, muda kama huu hapa ambapo tunakuwa na tafakari ya neno la Mungu, lakini pia tunajaribu kushare kila ambacho Roho wa Mungu anamfunulia mtu kutokana na andiko husika. Leo tutakwenda kuangalia andiko hili ama maandiko haya ambayo ni Marko sura ya 10 mstari wa 46, nami nitakwenda kuisoma. Maandiko yanasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa na mkutano, nitarudia, anasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, na yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Tumeweza kusoma andiko hili. Kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza kupitia maandiko haya ambayo tumeweza kujifunza. Lakini hapa siko peke yangu, labda pengine nimkaribishe mtumishi wa Mungu kupitia andiko hili. Naamini kabisa kuna kitu ambacho anaweza kashare pamoja na sisi mahali popote wewe ambaye unatufuatilia na kutuambia. Karibu bwana mtumishi wa Mungu.
Ni kweli ninapoangalia habari hii nakuja kutambua kuna kitu huyu kuna uvumi ambao alikuwa ameshausikia kwa habari za Bwana Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo aliposikia kwamba Yesu anapita, maana alikuwa ameshasikia matendo yake makuu aliyoyatenda.
Ndio.
Na yeye huenda aliposikia na watu wanapita wakitaja habari zake, akajua ya kwamba na mimi msaada siwezi nikaupata popote pale, atakapopita tu lazima na mimi nimuite. Maana walipokuwa wanasema Yesu anapita mahali hapo, yeye akapaza sauti akasema, na mimi naomba unirehemu.
Kwa kuna kitu kingine ambacho katika kusema kwako huko nimeanza kuanza kuelewa kwamba tunaona huyu mtu alikuwa haoni, lakini akawa anasikia tu, lakini kuna watu wengine wanashuhudia matendo yale ambayo Yesu anayatenda, na pengine hawakuchukua imani, hawakuwa na imani hata kumwendea Yesu aweze kutatua matatizo yao.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Lakini huyu ambaye alikuwa haoni, yeye alikuwa anasikia hayo matendo, imani yake ikawa kubwa zaidi ya yule mtu ambaye ana macho na anaona yale ambayo Yesu anayafanya.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mwanangu, tunaona kwamba kitu kingine kwamba imani ya huyu mtu ilikuwa kubwa sana. Na watu hao kama hao pia wako, inawezekana kama anaona kabisa yuko kanisani ama anaona vile ambavyo Mungu anafungua watu wengine, lakini ile kuchukua hatua. Lakini kuna mtu mwingine ambaye yeye pengine yuko mbali, haoni hata yale yanayoendelea pale, lakini imani yake inakuwa kubwa sana. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo mtumishi wa Mungu amelizungumza hapa kwamba kumbe huyu alisikia habari, na kutoka kwake habari pengine alitamani hata muendee Yesu, lakini pengine alikosa msaada. Lakini akasema anyway, kwa sababu atapita, nasikia habari, mimi hapa hapa akipita lazima nikabiliane na Yesu, nimwambie kwenye hii hali ambayo unaipitia. Jambo jingine mtumishi wa Mungu ambalo unaweza kuliona hapo kwenye maandiko haya.
Nachozidi kujifunza kwa huyu kipofu, yeye aliamini moja kwa moja.
Ndio. Aliamini moja kwa moja.
Moja kwa moja, hakuwa na shaka yoyote.
Kwa hiyo aliposikia habari aliamini moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo kumbe nataka kuniambia kwamba kuna watu hatuamini moja kwa moja.
Ni kweli kabisa.
Yaani ni mpaka asikie, asikie, asikie au aone, aone, aone ndio aamini. Ama atendewe mtu mwingine wa karibu ndio aamini. Lakini huyu yeye aliamini moja kwa moja.
Moja.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ile kuamini moja kwa moja ilikuwa ni sababu pia yeye kuweza kupokea ule muujiza kwa uharaka zaidi na kwa uwepesi zaidi.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Ni sawa, mtu anaweza akafunga safari kutoka mbali, amesikia kwamba kuna mtumishi wa Mungu sehemu fulani, kama ni Geita, Mwanza, akafunga safari hata kutoka mbali, anaweza akatoka hata Kigoma, wapi, hata kama ni Arusha, akaenda.
Ndio. Ndio.
Huyu ameamini moja kwa moja,
Ndio. Huyu aliyefunga safari anaenda sehemu, kwa sababu ile safari yake tu ya kwenda sehemu ameamini moja kwa moja.
ndiyo, ndiyo, moja kwa
Kwa hiyo huyu akifika eneo hili lazima Mungu amtendee, kwa sababu kwanza katoka mbali, lakini pia ile kutoka kwake mbali kaamini moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana akapokea zaidi hata yule mtu ambaye yupo kanisa ama eneo husika kabisa, yuko pale pale.
ndiyo kabisa. Na huenda muujiza akachukua ulio mkubwa, akatendewa mambo makubwa, kwa sababu yeye ndani kaamini moja kwa moja. Kwanza akachukua hatua.
Ndio.
Ni sawa, neno la Mungu linaweza kuwa linahubiriwa hata kanisani, lakini watu wakachukulia kama kawaida tu.
Ndio. Ndio.
Unaona, wanashindwa kupokea, wakazidi kutegemea akili zao. Sasa lakini huyu sasa tunakuja kuona anayechukua hatua anakuwa amesha mini moja kwa moja na kujua kwamba kumbe maisha yangu bila Mungu mimi si chochote kile.
Kwa hiyo endelea ndugu.
Na ndio maana hata yule kipofu aliposikia habari za Bwana Yesu, matendo makuu anayoyatenda, aliposikia tu kwamba anapita, akapaza sauti, kasema ni rehemu mwana wa Daudi.
Ndio.
Alivyozidi kupaza sauti, tunakuja kuangalia hapa, kuna wengine
Ndio.
walimzuia kwamba asipaze sauti, lakini yeye akajua ya kwamba huu, yani kupita kwake Bwana Yesu hapa, huu umekuwa muujiza kwangu, lazima nipokee uponyaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana akawa amepaza sauti na Bwana Yesu akamuita, akawa amepokea muujiza wake, akafunguliwa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu aliamini moja kwa moja, moja kwa
Aliamini moja kwa moja. Kwa hiyo kumbe pia kuna watu leo wanashindwa ama tunashindwa kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali tulivyo navyo kutokana na ile kutokuamini ama pengine kuchukulia ile kawaida tu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu tu ambaye tuko naye siku zote.
ndio kabisa, kutokuamini kawaida,
Kwa hiyo inapelekea mtu ashindwe kufunguliwa kwenye vifungo vyake. Huyu mtu aliamini moja kwa moja.
ndio kabisa,
Sawa sawa. Okay. Tunajifunza mambo mazuri sana ambayo tunajifunza kupitia Bartimayo. Tunaona kwanza alikuwa na imani ambayo yeye aliamini moja kwa moja. Lakini yeye alisikia nje na kuona kwa sababu alikuwa hana macho. Habari alizosikia kulimpelekea kujengeka ndani ya moyo. Kumbe pia nimekuja kugundua kwamba hivi imani ya mtu inaweza pia ikawa kubwa ama ikawa ndogo ama ikashuka kabisa na ikayeyuka ikaondoka kutokana na nini anakisikia.
Kweli
Kumbe haya masikio na yenyewe umechagua wewe kusikia nini? Umechagua kusikia habari gani? Maanake habari unazosikia inawezekana pia zikawa chanzo za wewe kufanya usipokee muujiza wake.
kweli
Maanake huyu yeye alichagua kusikia habari za Yesu. Kwa hiyo ile kusikia habari za Yesu kulimfanya yeye imani yake ikue. Leo unajua kuna mambo mengi mtumishi wa Mungu.
kweli kweli kabisa,
Leo kuna mambo mengi sana. Kama unaishi kwenye nyumba za kupanga unaweza kusikia huyu anapiga tarabu, huyu mwingine anapiga nyimbo fulani, huyu mwingine anasikia fulani. Marafiki wanaotuzunguka na wenyewe wanatuletea taarifa zingine mbaya za kutumiza, zingine za kuturudisha nyuma. Wewe unayetutazama umeamua kusikia nini? Huyu alisikia, lakini katika kusikia imani yake ikakua. Nilichogundua, imani ya mtu pia inaweza ikashuka kulingana na nini anachokisikia kwa wakati huo.
anachokisikia ni kweli kabisa.
Karibu tena mtumishi.
Ni kweli. Sasa hapa tunaendelea kujifunza, lakini kwa ushauri wangu, heri kama ni Mkristo wewe umeamua kuokoka, inatakiwa umwamini Mungu moja kwa moja,
Kama ni Mkristo umeamua kuokoka, unatakiwa umwamini Mungu.
moja kwa moja.
Ndio.
Kuna wengine wanaamini lakini bado wanategemea kazi zao, unaona, imani yao bado iko kwenye kazi zao, unaona, kwa ndugu zao, kwa marafiki zao.
Ndio.
Hawa bado hata ingawa wanakuja kanisani, lakini bado imani zao hazijakuwa. Hebu fikiria, mpendwa anaweza kuwa kanisani lakini bado anasumbuliwa na magonjwa. Huyo ni kondoo lakini bado anateswa na magonjwa. Unaona, bado anasumbuliwa na asili. Unaona, huyu anakuwa hajaamua kujitoa moja kwa moja mbele za Mungu kwamba sasa Baba nakukabidhi maisha yangu, Lakini tunakuja kuona huyo alikuwa ni kipofu, haoni kila kitu, anategemea msaada. Saa zingine alipokuwa akiombaomba, watu wengine walikuwa wakitoa hata zile fedha, saa zingine wanamuibia, unaona.
Ndio.
Lakini aliposikia Yesu anapita, akaamini ya kwamba mimi ukombozi wangu uko kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona inatakiwa imani yetu tuielekeze mbele za Mungu moja kwa moja, tusiwe na mashaka. Mungu hapendezwi na mtu aliye na mashaka.
Kwa hiyo lakini pia hapo ukiangalia kwamba Biblia inatuambia kwamba huyu kipofu alikuwa anaketi kando ya njia.
Ndiyo.
Alikuwa anaketi kando ya njia. Maana yake inaonyesha ni desturi yake, alikuwa anaketi pale.
Yaani alikuwa ombaomba.
Kuna jambo ambalo pia najifundisha ama napata ufunuo hapa, kumbe huyu kipofu alikuwa anaketi eneo lile, maana yake ilikuwa ni kawaida yake kuwa pale. Na ile kawaida yake kuwa pale kwa kulimpelekea pia yeye kuketi kwake pale, kuvumilia jua, kuvumilia baridi, kulimpelekea Yesu naye apite njia ile ile na amtendee muujiza. Nazungumza nini hapo? Kwamba maanake kwamba Mungu anataka mtu amkute yuko mahali ili aweze kumtendea jambo kwenye maisha yake. Leo kuna watu hawana wokovu, ule wokovu ambao wamemaanisha ni wokovu wa kudanadana, kesho yuko pale, kesho yuko pale, kesho yuko pale. Ili nao unalisemaje?
Kwa hili tunaweza tukasoma kwa hili huu wokovu wa kurukaruka huku na huku. Kwanza, cha kwanza, huyu mtu anakuwa na matatizo ndani yake.
Ndio.
Anakuwa na matatizo ndani yake. Kuna mwingine anaweza kuwa anatumika kwamba labda niende sehemu fulani, unaona, nitafanya hivi, labda watanitendea hiki, unaona. Lakini asipotendewa jambo lile, maana yeye anakuwa hajajitoa mbele za Mungu, bali anatumika kwa ajili ya mwanadamu.
Sawa sawa.
Unaona? Yaani pale utajikuta labda ni mwimbaji, anaenda kanisa fulani ili anaimba, anaona ya kwamba hajaona lolote lile, maana ameenda si kwa ajili ya Mungu, ameenda kwa ajili ya kujionyesha mbele za wanadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wapo hao, wapo. Ndio maana hiyo roho inawavaa kutangatanga huku na huku, kwa sababu hawajaamua kujitoa mbele za Mungu moja kwa moja kumtumikia Mungu. Kwa hiyo huyu ingawa ni mwimbaji anasimama hata kama ni madhabahuni, unajikuta anamtumikia, anawatumikia wanadamu, tena hamtumikii Mungu. Hiki ndicho kinawafanya walio wengi kutangatanga, kuzunguka huku na huku, kuhama makanisa. Na watu kama hao unajikuta wana vifungo.
Lakini pia tukiangalia mstari wa 20 47, anasema Yesu aliposikia ya kwamba anasema naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu. Mimi najiuliza kwa nini huyu Bartimayo alisema unirehemu? Kwa nini?
Unajua yeye alisema unirehemu, maana hili jambo lilipompata huenda kuna chanzo, kuna sababu iliyomfanya awe vile. Ndio maana alitanguliza rehema.
Ndio.
Unirehemu, unihurumie, nahitaji kuwa mzima. Huenda kipindi anaona labda kuna mambo aliyoyatenda, unaona, kajikuta anampelekea kuwa katika hali ile, na ndio maana alitanguliza rehema.
Sasa tukiangalia hili neno anamwambia Yesu naomba unirehemu. Tukiangalia hii sentensi namna alivyotumia na hii lugha, ni lugha ambayo unaona kabisa ni mtu ambaye ni kama alikuwa ni mtu ambaye anasali ama ni mtu ambaye alikuwa anaielewa imani, na ndio maana anatamka, kwa sababu neno hili unirehemu ni lugha ambayo tunaitumia sisi ambao tayari tuko ndani ya wokovu, maana yake tunajua inamaanisha nini. Kwa hiyo hii na yenyewe unaionaje kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa tayari yuko kwenye madhehebu ama ni mtu ambaye alikuwa anajua habari za ufalme wa Mungu? Kwa sababu lugha anayozungumza naomba unirehemu ni lugha kwa mtu ambaye sio mgeni kuhusiana na masuala ya kiimani. Hili unalisemaje pia?
Hapa alijitambua. Cha kwanza mimi naweza nikasema tu, naweza nikarudi pale pale. Alitambua kosa lake, unaona, na alipotambua kosa lake alitanguliza msamaha, kuomba msamaha, unaona, aliomba msamaha.
Ndio. Kuomba msamaha. Ndio.
Na Bwana Yesu aliposikia ule msamaha, anaomba msamaha kwa kuwa yeye ndiye amebeba uungu wote.
Akageuka akasema mwiteni. Lakini maana ametambua kosa lake. Cha kwanza akatambua kosa lake.
Ndio.
Maana ndio maana hata Bwana Yesu haikuwa shida kumfungua.
Ndio.
Kwa sababu ndio.
Kwanza alitambua kosa huyu mtu kwamba na makosa, anamwambia Mungu, naomba unirehemu.
Ndio.
Kwa ilikuwa ni rahisi Yesu kumshawishi kwa sababu asimame na kuweza kumsikia huyu mtu na kumtoa kwenye kifungo alichokuwa nacho.
Ndio. Na ndio maana wanamwambia hapa, tunakuja kuona anaambiwa ya kwamba jipe moyo mkuu, simama, anakuita.
Sawa sawa.
Anakuita.
Mstari wa 48 unasema, na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Unaona kwamba alizidi kupaza sauti, lakini wengine wakaanza kumwambia nyamaza, ila yeye alikaza sauti kuendelea kumuita Mungu.
Nyamaza. Ai. Ndio.
Ila je, yeye unalizungumziaje kwa habari ya huyu Bartimayo? Tunamuona kwamba ananyamazishwa, lakini yeye anapaza tu sauti, anazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
Kwa hilo katika maisha yake yote na katika habari zote ambazo alizokuwa amezisikia kutoka kwa Bwana Yesu, alijua ya kwamba kabisa tangu nimeishi maisha yangu yote, cha kwanza sijawahi kusikia mtu wa design kama hii au mtu kama huyu anaweza kutenda mambo makuu kama haya. Maana huenda alisikia Bwana Yesu ameshafufua, ameshaponya wenye kansa, ameshaondoa pepo, ametenda mambo makuu, wakoma waliponywa. Unaona, sasa hizi habari zilipokuwa zikivuma, na yeye zilizidi kumstaajabisha na kusema ya kwamba na mimi siku moja kama nitamuona tu, kama yani akipita tu, hata kama ni mbele yangu popote pale, lazima na mimi muujiza wangu utakuwa pale.
Kuna kitu ambacho nakiona hapa. Wakati hawa ndugu wanamwambia anyamaza, wanamzuia nyamaza, yeye anazidi kumuita Yesu ili apate uzima ambao ndio kimsingi alikuwa anautafuta. Kumbe nimeona pia hata kwenye uponyaji watu wa karibu wanaweza wakatumika kukuzuia ili mtu usipokee uzima wa kwako, kukuzuia usiende kanisani, kukuzuia usiombewe.
Sawa kabisa.
Maana tunaona hawa watu wanamzuia, wanamnyamazisha, yeye anamuita Yesu. Ila je, unalionaje kwa?
Kwa hili tumeliona hata katika jamii ambazo zinatuzunguka. Wengi wanaponywa, Yesu anatenda miujiza, na wengine bado wako majumbani kule wanaumwa. Akitaka kwenda labda ni mume wake anaweza akamzuia, mambo ya kusali nini, acha kabisa. Wengine utasikia utaaminije sasa? Je, kweli ni Mungu anayeyatenda yale? Kwa hiyo mbinu anazozitumia shetani ni kuwafunga watu wasipokee muujiza wao, wabaki kwenye vifungo walivyo navyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja kuona ya kwamba anayeweza kuleta kizuizi ni mtu wa karibu yako kabisa, akakushauri, kwa sababu shetani anatumia mtu wa karibu.
Ndio. Ndio.
Anaweza akatumia mume wako, anaweza akatumia mke wako, anaweza akatumia hata watoto wako, unaona, kukuzuia muujiza wako usiupate. Lakini huyu tunakuja kuona yeye alizidi kupaza sauti na kusema ni rehemu, hakuangalia na alikemewa kwa sauti, lakini yeye akazidi kupaza sauti. Unaweza ukakatazwa na mume wako, lakini we mama chukua hatua. Unaona, chukua hatua, mwendee Bwana Yesu. Unaweza ukakemewa hata na wapendwa wanaosali, wewe hujawahi kuja kanisani.
Ndio.
Unaona, namwambia labda pale hatuamini, hatuamini, mbona hatujawahi kuona, mbona hatujawahi kuona kitu kama hiki, mtu wa Mungu anatumiwa, lakini akainuka hata kama ni mpendwa, anamzuia mtu asipokee muujiza wake.
Ndio.
Lakini tunakuja kumuona huyu alizidi kupaza sauti. Kwa hiyo hata wewe usije ukashauriwa, unaona, usikubali mtu wa karibu yako awe kizuizi. Wewe ni kuzidi kumwendea Bwana, nao utapokea muujiza wako kama alivyopokea huyu.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Umejifunza vitu vingi vizuri kabisa, na huu ni mwanzo mwanzo wa hili kipindi kizuri ambacho tutakuwa tunakaa na kuweza kujadili mambo ya msingi sana. Tumeweza kujifunza vitu vingi kutoka kwa Bartimayo. Pengine na wewe kuna mambo ambayo umeweza kuyapata. Kitu cha kwanza lazima uwe na imani. Lakini kitu cha pili lazima uzuie sauti zingine za nje zisikunyamazishe kwenda kwenye muujiza wako.
Huyu Bartimayo hakuweza kuzisikia sauti za nje na kuzitii, lakini yeye alichokuwa na kiamini ndicho alichokisimamia, na akaamua kumuita Yesu kwa sababu anasikia anapita eneo ile, na katika kumuita kwake bila kukata tamaa, Yesu aliitikia. Unaona? Maana alizidi kuita, alizidi kuita, alizidi akuita mara moja, Yesu akaitikia. Leo kuna watu ambao wakiingia kanisani wao anataka siku hiyo ameingia Mungu amtendee. Unazungumzaje na aina ya hao watu? Kwa sababu hata Bartimayo yeye yuko kando ya barabara, lakini aliita zaidi ya mara moja. Wewe unasemaje kuhusiana na hao watu ambao leo wanaingia makanisani lakini wanataka muda huo huo pengine Mungu amtendee, na wala hajaomba rehema, hajafanya chochote, lakini Mungu anataka amtendee. Bartimayo yeye anaomba rehema kwanza, lakini pia baada hapo anamuita Mungu bila kuchoka, na baada hapo Mungu anasikia, anaamua kumponya.